Zaidi ya nchi 40 zikiongozwa na Canada zinaihamasisha serikali ya China kuruhusu mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa kuingia mara moja katika jimbo la Xinjiang ili kutathmini ripoti kwamba zaidi ya watu milioni 1 wanashikiliwa kinyume cha sheria, baadhi wakikabiliwa na mateso au kufanyishwa kazi kwa nguvu. Taarifa ya pamoja kuhusu hali hiyo ya China imesomwa na balozi wa Canada kwenye Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Leslie Norton, kwa niaba ya nchi hiyo, zikiwemo pia Marekani, Australia, Ufaransa na Uingereza. Beijing inakanusha tuhuma za kuwatesa watu wa kabila la Uighur na kueleza kwamba wanaoshikiliwa ni vituo vya mafunzo ili kupambana na itikadi kali za kidini. Taarifa hiyo inataja ripoti za maafisa wa serikali ya China wakiwatendea mateso, ghasia za kingono pamoja na wazazi kutengwa na watoto wao kwa lazima. Inalaani pia sheria mpya iliyotangazwa Hong Kong dhidi ya kile kinachochukuliwa ni juhudi za kutaka kujitenga na ugaidi. Serikali ya Cuba imetangaza kwamba chanjo yake iliyopewa jina la Abdallah kupambana na virusi vya korona ina uwezo wa kumpa mtu kinga kwa asilimia 92.28 kufuatana na awamu ya mwisho ya majaribio. Tangazo la jana usiku limetolewa siku kadhaa baada ya serikali ya Havana kutangaza kwamba chanjo nyingine inayotengenezwa pia nchini humo ya Soberana tu ina nguvu za asilimia 62. Chanjo zote mbili zinatarajiwa kuidhinishwa na serikali ya Cuba kwa matumizi ya dharura. Tayari mataifa kadhaa ya Amerika Kusini ikiwa ni pamoja na Jamaica na Mexico yametangaza yataingiza chanjo hiyo mpya. Tangazo la ufanisi wa chanjo ya Abdallah limetolewa wakati Cuba inakabiliwa na ongezeko la maambukizo, ambapo mkurugenzi wa magonjwa ya kuambukiza nchini humo Dr. Francisco Duran alisema kwamba kuna wagonjwa 169,000 walioambukizwa na virusi na watu 1,170 wamefariki dunia. Wahamiaji wengine 90 wameokolewa jana usiku na kufikishwa kwenye kisiwa cha Lampedusa kusini mwa Italia, wengi wao wakiwa wametokea Tunisia, kulingana na polisi wa nchi hiyo. Watu wanaendelea kuhamishwa kutoka kisiwa hicho hadi nchi kavu ili kuepusha msongamano kwenye kituo cha kushikilia wahamiaji wanaoendelea kuwasili kutoka nchi za Afrika. Maafisa wanasema wengi wanaowasili ni vijana wanahamishwa mpaka Sisilia. Takwimu za Wizara ya Mambo ya Ndani inaonyesha kwamba kumekuwepo na ongezeko la idadi ya wahamiaji mwaka huu ambapo watu 18,170 wamewasili Italia mnamo miezi 6 ya mwanzo ya mwaka ukilinganisha na 5696 waliowasili huko wakati kama huu kwa mwaka jana. Kuna karibu wahamiaji 1,000 waliokwisha wasili Lampedusa wiki hii wakiwa na lengo la kujaribu kufika Ulaya. Rais Rodrigo Duterte wa Ufilipino ametishia kuwapeleka watu jela wakikataa kuchanjwa dhidi ya virusi vya korona, wakati serikali imewekwa masharti makali kudhibiti mipaka yake kutokana na kitisho cha kuingia kwa aina mpya ya virusi vya korona vinavyofahamika kama Delta. Katika hotuba kwa taifa jana usiku, Duterte amesema unaweza kuchagua kuchukua chanjo au nitakupeleka jela. Ufilipino ilianza kampeni yake ya kuwapa watu chanjo mwezi Machi, lakini kumekuwepo na ripoti za idadi ndogo sana ya watu wanaojitokeza kupata hiyo chanjo katika vituo mbalimbali nchini humo. Kati ya wakazi milioni 110 wa visiwa vya nchi hiyo ni karibu wa asilimia 1.9 pekee waliopewa chanjo hadi sasa, kulingana na takwimu za shirika linalofuatia chanjo Herd Immunity.